Na mtazamaji, turejelee taarifa hiyo ambapo waziri wa elimu Ezekiel Machogu amekanusha madai ya Wakenya mitandaoni kuwa alimlazimu mwanafunzi wa kiume wa shule ya msingi kumshikia mwavuli na kumkinga jua katika hafla moja ya ufadhili wa elimu kaunti ya Murang'a mnamo Jumatatu ya Januari 15 mwaka huu. Kisa hicho kilitokea katika uwanja wa Mumbi viungani mwa mji wa Murang'a wakati wa hafla ya kutoa basari kwa wanafunzi wa shule za sekondari, picha yake ikisambaa kote mitandaoni na magazetini. Kijana huyo alijitokeza ghafla akiwa amebeba mwavuli na akamkinga waziri kutokana na jua kali lililokuwa likichoma utosi wa kila mmoja aliyekuwepo uwanjani alasiri hiyo. Wasaidizi wa Machogu walionekana kuingiwa na wasiwasi, mmoja akikimbilia kuchukua jukumu hilo la kumkinga dhidi ya miale ya jua. Mbunge mteule Sabina Chege pia akionekana kumuondoa mvulana huyo mahala hapo. Aidha, Machogu alisikika akiwaelekeza waachane na kijana huyo kwa sababu ni rafiki yake, na kisha baadaye akatia mkono wake kwenye mfuko wa koti lake kifuani na kumkabidhi kijana huyo kitu mkononi na kumwambia utaniona baadaye. Akisimulia kisa hicho akiwa eneo la Karen jijini Nairobi Jumatano, Machogu alisema mvulana huyo hakuwa na nia mbaya, ila alitaka kuwa karibu na yeye ndiposa aone ama ajue jinsi atakavyosaidia waziri huyo ama waziri huyo angevyomsaidia. Alikuwa akiongea katika hafla ya uzinduzi wa ufadhili wa masomo ya benki ya Kenya Commercial na kutupilia mbali uvumi kwamba maisha yake yalikuwa hatarini na kwamba mtoto huyo wa shule alimtumia vibaya yeye mwanafunzi huyo kwa kumwagiza kumshikia mwavuli ili kumkinga na miale ya jua.
And that is what we are telling people, that you don't have to indulge in any kind of malpractice in order for you to excel in your exam. You don't have to do anything known as cheating in order for you to go to university. Sasa tu enda tu. Ha? Hii mtoto mzuri. Sasa tena hapa Murang'a mulipata grade A. 36 of our students were able to get an A. 270 of our students were able to get A minus. And again, we have quite a number making it to university. But again, I want to make one thing clear. Wacha yeye tu. Wacha yeye. Hii ni rafiki yangu, wacha yeye. We were able to make one thing clear ya kwamba tuko na TVET institutions, mnasikia? Serikali ikasema lazima kila mtoto wetu, hapana weka mtoto nyumbani kwa sababu we have TVET institutions in each and every constituency. Kama mtoto alipata C akapata C minus akapata D, tafadhali aende TVET, aende National Polytechnic. Mheshimiwa Kangema, nimekusikia ile Michuki TVET unataka iwe national, mimi nitaangalia hiyo maneno. Nitarudi hapa. Kuna mtoto mmoja ambaye iko na ulemavu alipata 380 marks akachukuliwa Maryhill. Wapi ile mtoto? Jameni, makofi kwa hii mtoto. Nilikuwa nataka kupatia bursary, lakini nikapata mheshimiwa gavana amechunga yeye iko bursary. Huyu mtoto yangu hata mimi nilisema 20,000 ilikuwa kwa mfuko apate, tumwombee huyu atapata A, atakuja kuwa daktari. Na tena wengine wengi, eh? Pongezi kubwa, tutachunga hii mtoto.